Katika dunia ya sasa ambapo ajira rasmi ni ndoto kwa wengi, vijana wameanza kuchukua hatua za kujiajiri ili kuendelesha maisha yao. TUJITUME ni hadithi ya kweli inayomulika ujasiri wa kijana aliyehitimu diploma katika rasilimali watu, lakini akalazimika kubadilisha mkondo wa maisha na kujitosa kwenye biashara za kuuza chakula cha mifugo katika kaunti ya Bungoma. Ni mfano halisi wa kujituma, uvumilivu, kudhamini kazi yote ili mradi ni halali. Hii hapa makala niliyokuandalia ili tuweze kujua ni yapi yanatendeka katika maisha ya sasa.
Okay, kwa majina mi naitwa Isaac Wanoma. Okay, hii kazi nimeifanya kwa muda saa hizi it's almost 2 years. Nimeifanya kwa muda na imenisaidia kwa maisha, imesaidia pia na familia yangu. Okay, hii ni kazi ambayo nimeandikwa. Okay, kama kijana nimejaribu kujituma. Kwanza kabisa nimetoka shule, lakini nikafika kwa ground. Ground ni ngumu, lazima mtu ujitume. So kwa hivyo nimetafuta kazi nikapata, bahati nzuri nikaajiriwa hapa, na hii kazi imenisaidia kama kijana kwa sababu kando na mimi mwenyewe niko na familia ambayo inanihitaji. Hii kazi inanilisha na inalisha familia yangu.
Katika mtaa wa Kanduyi, kaunti ya Bungoma, kijana ameonyesha mfano wa kuigwa kwa vijana waliokamilisha masomo lakini hawajapata ajira rasmi. Licha ya kuhitimu katika diploma katika masuala ya rasilimali watu, Samson sasa huendesha biashara ya kuuza chakula cha mifugo akisema ni kazi ni kazi, bora kujipatia kipato halali.
Okay, mimi baada ya masomo ya high school nilijiunga na college, nikaenda huko na nikafanya diploma in human resource and management.
Kila siku Samson huamka mapema ili kuhudumia wakulima wanaomiminika kununua chakula cha ng'ombe, mbuzi na kuku. Anasema japo si kazi aliyoisomea, amejifunza kuidhamini kwani imekuwa tegemeo lake kuu katika maisha yake. Juhudi zake zimevutia wateja wengi na vijana pia, huku wengi wakipenda kuiga mfano ya Samson na kusema kwamba wangependa kujituma kama Samson anavyofanya katika kaunti ya Bungoma.
Kazi sisi okay, licha ya kuwa vijana wengi wamesoma, vijana wengi wanaenda katika maandamano, lakini jambo moja ambalo ningependa kushauri vijana ni kwamba sisi wote hatuwezi toshea katika serikali. Licha ya kuwa tumesoma, lakini ila akili pamoja na maarifa ambayo tulipata kutoka shule, vijana watafute capital, vijana wafanye kazi yoyote ili wajikimu kimaisha.
Katika jamii ambapo wengi huamini kazi ya ofisini ndiyo mafanikio, Samson anathibitisha kuwa kujituma na kubadilika kulingana na hali ya maisha ni njia ya mafanikio ya kweli.
Jinsi mnavyoona, hii ni store hapa hivi, hii ni store na hizi ni chakula za kuku ambazo tunauza hapa. Kando na chakula ya kuku pia tunauza wanyama kama vile ng'ombe, mbuzi. So acha niseme ni general, wanyama wote, chakula zote zinapatikana hapa. So ukiona hapa hivi hii inaitwa maize germ, ukiona hapa hivi inaitwa dairy meal, ukiona hapa hivi inaitwa layer mash, na ukiona pia hapa inaitwa grower mash. So kila aina ya chakula tuko nayo, calcium, sunflower, yani whatever. Unaweza ukapiga simu kwa nambari 0792431922. Kando na hii biashara, mimi ni mkulima, nimelelewa katika ukulima, wazazi wangu ni wakulima. Huko nyumbani ninalima kahawa, ninalima nyanya, ninalima vitunguu, ninalima mboga, kila aina ya kilimo huko nyumbani ninaifanya. Matarajio ambayo niko nayo ni mengi. Kwanza kabisa, ninafanya kazi kwa bidii ili siku moja nami nikuje nikuwe na kazi yangu mahali.
Kando na kuandikwa, lakini pia nikuwe na kazi yangu.
Tofauti na vijana wengine, amua kujihusisha na biashara katika kaunti ya Bungoma, huku akiamini ipo siku Mola atatimiza ndoto na kuajiriwa na serikali. Hakukata tamaa, ila amejihusisha na biashara ya kuuza chakula za kuku. Swali kwako kijana ni je, unajihusisha na nini licha ya kumaliza shule ya upili, kama pia unaweza kumaliza ile chuo kikuu ama chuo cha kiufundi, unajihusisha na nini? Ni swali ambayo ameiacha kwa vijana wote nchini Kenya, huku akisisitiza kwamba ni vizuri kutia bidii katika kila jambo unalolifanya. Kutoka kaunti ya Bungoma, jina langu ni Ronald Wafula.